Barabara kabisa. Kumbuka kwamba ni Eni Mpole tena tumerudi hapa vijijini ama mjini tukiuliza tu maswali kadha wa kadha. Kumbuka kwamba mimi ni wako Eni Mpole na hii ni Mpole Show ambayo tunatuko tu kwa mawasiliano ama maswala kadha wa kadha, mambo yenye imejibuka hivi sasa. Ninataka tuulize tu maswali kadha wa kadha hapa kijijini, watu wanasema aje kulingana na hii government inaitwa government charges. Kumbuka ya kwamba mambo ya ID imepandishwa bei, kumbuka ya kwamba marriage certificate imepandishwa bei, bado kuna mambo mengi yamejibuka. So niko hapa na ndugu yangu hapa ndani ya show, nataka nimuulize maswali ili atuweze kutueleza yeye anaathirika kivipi ama mambo yake yako aje. Karibu ndugu yangu kwa show. Ukaje?
Kwa mzima.
Yeah, ukaje?
Kwa mzima.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Naftali Omari.
Unaitwa Nafdal Omari.
Yes.
Karibu sana kwa show.
Ndio.
Na Nafdal, unajua tumekuwa kwa mtandao, I hope you umekuwa kwa mtandao.
Ndio.
Umeona mambo mengi yamechibuka bunde ama wiki hili.
Ndio.
Unapata kwamba marriage certificate wamepandisha kutoka 5000 imefika 50,000 na wanasema ya kwamba kama umeoa bibi, uko na bibi na hauna marriage certificate, itakuwa ina kucost 2500.
Yes.
Kwa wewe maoni yako unasemaje pale?
Inamaanisha hii mtaa yetu mzima hakuna, ukiangalia watu wenye wako na marriage certificate, sijui labda wataweza kuwa watatu. Kumaanisha sasa sisi wote turudishe hao mabibi juu hatuna hiyo pesa, tutaweza kufanya nini? Kurudisha kwa serikali ama kulipa, si ndio?
Ni kweli.
Sasa sisi wenyewe maisha yenye tuko, huwezi kwenda kutafuta marriage certificate na sisi wenyewe tunataka kutafuta kitu tunaweka kwa tu Watoto wetu tunachukua shule angalau iko afadhali kidogo, hata kama ni private ya pesa ya chi na tuache kuchazana kwa government juu watoto huko ni kama siafu, si ndio?
Kwa tumbo. Ni ukweli.
Juu maisha zimesukuma sisi na tunaona kweli hatuwezi kuishi ati tuseme tu, ukipata msichana kitambo upange safari Western, mimi tuseme natoka Kisii, si ndio?
Eh, ni ukweli, ha?
Mwingine anatoka Nyeri. Nimeoa Nyeri, nitapeleka wazazi kutoka Kisii mpaka Nyeri saa ngapi? Hiyo Nissan lazima ichae juu siwezi enda peke yangu, si ndio? Utapeleka wazazi, upeleke kila mtu hapo kwa hiyo kijiji yenu, unaenda kujitambulisha. Unafikiri sisi maisha vile imetusukuma, sisi ni watu wa jua kali, sisi hatuchandikwa juu hapa ndani watu wa white collar ni wachache sana. Ukiangalia hii mtaa yetu, ukiangalia hata mazingira ile tunaishi, tunaishi ile maisha ya kujisukuma tu, upate kitu unakula na hiyo Yani tuseme ni hand to mouth.
Inaisha. Hand to mouth, hand to mouth.
Sisi tunapata kitu ya kutoa kwa mkono tukikula, hatuna kitu tumejiwekea.
So unajaribu kusema ya kwamba hii government yenye imekuja kusema ati kulipia sijui bibi mwezi, kwa mwezi, hiyo ni kitu mbaya sana.
Government kwanza inafaa ipunguze vitu za kukula kitambo itufikishe mambo ya marriage certificate. Juu Ruto, Mheshimiwa Ruto amejaribu kutafuta pesa lakini anakucha mbio sana.
Ni ukweli.
Hii mbio vile inatupeleka sisi raia hatujafurahia. Ndio hatukumpigia mtu kama mimi sikupigia, nilikuwa Azimio, hiyo ni sawa. Lakini wale watu wa Central walipiga huko kulingana vile nimesikia wakisema saa hii akaitiza na uchaguzi, sijui watampeleka nyumbani saa ngapi, na aache kutupeleka mbio, tujipeleke polepole, afikize unga mahali tunaweza kununua na vile mahitaji ndogo ndogo, ndio kwanza tukuje kuongea mambo ya marriage certificate. Juu ukiangalia mimi ID kusema uchenji na 2000 kutoka 100, hiyo kusema kweli ni uchuma, iwezi kuwa rahisi.
Na Omar, tukienda tu tukisalia tu pale kwa marriage, nimesikia Profesa Kindiki amesema ya kwamba ati akikupata ama ukipatikana na county official kwa njia unatembea na msichana kama umemshika kwa design umemshika hivi mrembo hivi, utakuwa inakukosa unalipa 11 1500.
Yes. So,
Yani ukipatikana hata ukipatikana bibi yako umemshika kwa njia utakuwa unalipa 1500. So we pale kwa hiyo maoni unasema aje pale?
Kwa sasa hivi hata vile maisha imetufinya, si peke yake imetuwekea mpaka ya kuwa na magirlfriend. Juu ukipata girlfriend na uamue kumhudumia na uambiwe we ulipe, we unaona kama kweli utaka. Saizi Kenya ukiangalia masingle mother na wale wasichana wenye hawajaolewa ni wengi. Kusema sasa kama anapanga apeleke hao wasichana nchi yao, wakae mahali waseme wasichana waishi kwao, sisi tuishi Tukiwa basi ama kama tunataka kupewa hiyo pesa ya kuenda kuoa, tupewe sasa na government juu yeye si apange hiyo, tuende tuoe, tupewe pesa pale hiyo, kama ni Hustler Fund tuende tujaribu tuoe nao.
kwetu.
Juu mimi siwezi toa 100,000 kuoa msichana mwenyewe uchamsoma. Hawa wasichana wanaishi hapa wanatafuta maisha, akuja atafute maisha kwako, usalipe 100,000 arudi kwao, sio?
Ni ukweli.
Amerudi kwao, wewe umelipa 100,000 ukiwa umetoa wapi?
We, kumbuka kwamba mtazamaji ambao unanisikiza pale, kumbuka kwamba hii ni maoni ya Omar ndiye anasema juu ya marriage certificate na hii mambo yenye profesa juzi ameweka ya kwamba ukipatikana msichana umeshika kwa njia utakuwa unalipa 1500. Maisha yamekuwa ngumu, maisha yamepanda, kila kitu. Hata ukiona ukinitazama ama ukiangalia wewe mwenyewe unanitazama, unaona kwamba kweli maisha yamepanda. Mafuta ndio iko juu, chakula iko juu, maisha yamepanda kila kitu, lakini sasa bado wanatunyonya pale. So sijui pale kwako mpenzi mtazamaji ambao unanitazama, nataka nipate pale kwa comment section mambo yako yako aje ama mambo yako yako sawa kwa ajili ya hii economy. Sasa Omar, tumesikia kwamba ID kurejesta hii ID ilikuwanga bure, lakini sasa unasema ni 1000.
Yes. Wacha ID ile ni nyanya moja unaona shilingi 10.
Kwako?
Mimi ile kitu naweza afford kununua hata nyanya naondokea nikitafuta ya shilingi 5, sawa? Siwezi nunua nyanya ya shilingi 10, si ndio? Juu pesa si? Mimi nitafute nyanya ya shilingi 10, nyanya moja shilingi pale Githurai yenye ambayo inipondeka, unasikia? Nikuje nitafute ule mama wa mara ya kuku pale, nikule hiyo ni, sasa mimi sijui kuku mahali zinapaki kwa hapo, sijui ni Karen ama ni Runda. Mimi nakuranga mara ile kitu naweza afford ni mara ya kuku hiyo.
Unasema Mara kidogo, mara
Ya kuku, mara ya kuku, si eti mara, sio masiwa mara, mara ya kuku. Hiyo ndio tunaweza kula kwa hii mtaa sisi. Hatuna ile kuku tunakula, kuku haikuji, mara inakuja lakini kuku haikuchangi, sio? Si hata wewe unasiona vile zimejaa hapa, ile kona ni mara ya kuku, ile ingine ni mara ya kuku. Hakuna kitu ya maana tunakulaga huku. So ukisema 100,000, 100,000 unajaribu kunifinya ama unirudishe nyumbani kwetu. Na hata kwetu nikikaa sitaweza kuoa juu nyumba wewe kuingiza 100,000 kwa mwaka moja uko nayo? Mwaka moja kwa hapa Ngomongo tu unatembea hivi unaweza ingiza 100,000.
Da. Da.
Eh?
Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji pale ambao unanitazama, mazee maisha yamekuwa noma. Kumbuka kwamba sema kila kitu imepanda, kila mtu anajua uchumi iko juu sana. Uchumi iko juu sana. Na hapa Omar anajaribu kutuambia ya kwamba maisha vile imepanda, yeye hawezi akatafuta msichana mwingine kwa ajili ya marriage certificate 100,000. Yeye hana hizo pesa. Sasa hii ni pesa tunapata ni kutoka kwa mkono mpaka kwa mdomo. Sisi hatutoka kwa mfuko tukiweka kwa mdomo. Watu wengi walala hoi ndio wanateseka, lakini wale walio sawa wako sawa. So wacha tuwapatane tena the next one, tuone mambo yakaje. Kumbuka kwa tunatembea tu only mjini, tukiangalia vijijini watu wa jini wanasema nini, tukiwa hapa ndani ya show. Nafdhar, nimeshukuru sana.
Yes. Asante.
Wacha tuonane, tuone itakuwaje, au sio? Asante sana eh? Poa poa.